Amekufa akiwa kweli serious amekufa. Kuna watu wengi makaburi mengi hayana nini, hayana watu. Kwa hiyo tunamaliza kisa cha yule dada. Nikaa nimemrudisha mdogo wake kwa staili hiyo. Basi alinishukuru sana. Basi nikafanyaje? Pia nikapita naye huyo sister
kupitia tekniki hiyo.
Ya, yani kwa ndugu zake yeye mwenyewe alitengwa pia, kwa sababu alionekana naye yeye ndo kahusika kwa swala hili. Kwa sababu baada ya kupita naye mimi moja kwa moja nikaa nimehama hilo eneo. Kwa yani wamemtenga, wameonekana yeye ndo kamua, afu ndo kufanyaje? Kamrudisha. Kwa sababu haikupita hata mwezi, ndugu yake akawa ameshafanyaje? Amesharudi. Kwa moja kwa moja alionekana yeye, afu yeye ndo alikuwa na yani alikuwa anasema nimempata mtaalamu mmoja anajua sana dawa. Kwa hivyo inavyokuwa ndugu, unajua siku zote ukimwambia ndugu, ukimwambia habari hizo wanaona kama wewe ndio umeshiriki. Kwa sababu unaona mwisho wa siku unaona imekuwa mambo yamekuwa magumu, unataka ufanyaje? Umrudishe. Kwa kama muamini yeye ndo kafanyaje? Kahusika. Sasa nilivyoona ile somo mimi nikafanyaje? Nikatembea. Basi tuenda kwa ule mzee. Ule mzee akawa amenifundisha vitu vingi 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 sana. Lakini mwisho wa siku nikawa sasa nazidi kumueleza ile ombi langu kila kukicha, ombi langu kila kukicha kwamba bwana mimi bwana nataka nifanyaje? Nipate utajiri. Yaani mimi utajiri kwangu mimi nilikuwa ni yani nilikuwa katika kipaumbele changu, nimiliki mali, nimiliki ng'ombe, nimiliki gari, nimiliki majumba. Yaani ndio ilikuwa kigezo changu cha kwanza. Basi yule mzee akawa sasa amenichua kwa staili hizo kama nilivyokuambia. Mwisho wa siku akasema sasa, ilikuwa ni usiku, akawa ameniita. Ambaye sasa kesho ndio siku tunaenda wapi? Tunaenda kuzimu. Ah, nilifurahi sana. Yani nilifurahi yani kiasi kikubwa. Yani nilikuwa nalala kwa sababu aliniambia, akamwambia ni kesho tunaenda kuzimu, lakini furaha niliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kubwa mpaka sasa nikawa na kaa silali sasa, nawaza sasa kesho kuzimu, kesho kuzimu, kesho kuzimu. Mwisho wa siku yani sikumbuki niliamkaga lini, yani sikumbuki niliamka saa ngapi wala nifanye, nilijikuta tu nipo kwenye kaburi, alafu hilo kaburi limeshapasuliwa. Yani hamna, yani unaweza ukachungulia kwa ndani hivi ukaona kama hamna kitu chochote au giza. Sasa akawa amesimama kama wanawake saba hivi wamevalia nguo nyeupe. Sasa wewe kwa jinsi mimi ninavyohadisia hapa, unaweza labda nimelala, labda unaona unaweza ukasema ah.
Sasa wakati huo tayari umeshafika huko Kongo, maana ulisema mzee atakupeleka kwa mtaalamu wake wa huko Kongo ndo atakupeleka kuzimu, sijui atakupa utajiri, au mzee yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kupeleka direct au ni nini? Mbona umetoka pale tu kwa kwenye kaburi au kuna kitu gani hapo?
Ah, sasa hapo nataka kuna kitu nataka nikuelezee kipindi nimekuwa nimelala. Sasa nikawa nimeota hiyo ndoto. Sasa nilivyoamka asubuhi, yani nilivyoota tu ndoto hiyo, kuna kaburi halina kitu, halafu kuna wanawake saba wamezunguka lile kaburi. Nikaa namwambia sasa ule mzee, mzee ndo unaniambia kesho tunaenda kuzimu, ndo pale ndo kuzimu kwenyewe au wapi? Akaambia, akacheka akasema, wewe kuna vitu wewe unaota yani wewe ni mtu ambaye una fikra kubwa sana. Sasa fikra kubwa vipi? Akamwambia hiyo ndoto yako inamaanisha kuna kitu unakimaanisha. Kwa hiyo kupitia hiyo ndoto. Nikasema ah, sawa. Kimi ndoto yangu imenistusha kidogo. Akasema sawa, wewe sikilizia. Kwa hiyo fika ilikuwa asubuhi ile, akasema jioni sasa ndio tunabidi tufanyaje? Tuondoke. Tuondoke kwa staili gani? Kutoka Kigoma mpaka Kongo tunaenda kwa yani tunaenda yani kwa njia ya ungo, yani si niseme dakika 5 nyingi tutakuwa tushafika. Sababu na mimi utaalamu wa kwenda na ungo kufanya nini bado kwa sijafika, yani sijafika utaalamu. Lakini yule mzee alikuwa yeye ndo kontawa, yani ndo anaendesha hilo nini hilo gurudumu. Sawa, tukifika saa 12 ya jioni jioni, mida jioni jioni akaniita akaniambia sasa jiandae. Jiandae sasa, akaniambia sasa vua nguo zote. Kuna ungo, kuna dada akazifanya, kuna midada akaitengeneza kwa ipo kwa pale katika ungo, tukawa tumesimamia ule ungo. Yani katika ulimwengu ukiingia katika, yani ukitoka katika ulimwengu wa, yani moja kwa moja kwa sasa kama umelala, ifanye kama umelala hivi, alafu sasa unaota. Usijui unanielewa nikisema unaota. Yani fanya kama umelala, alafu sasa unaota. Yani unakuwa unaingia katika ulimwengu mwingine kabisa, sio duniani. Yani fikra zako, ndoto zako zinakuwa zipo katika ulimwengu wa kibinadamu.
Ndio jinsi ulivyopakia ule ungo. Yaani dakika 5 tu nyingi nimetoka katika ufahamu ule, ghafla nakuta nipo kwa ule mzee ambao ni huko Kongo. Sasa mimi katika harakati sasa nataka nimuulize ule mzee, watu tumefikaje fikaje, mbona dakika zimekuwa ndogo sana? Akaniambia subiri. Yaani akawa mimi namkonyeza, sasa imekuwaje kuwaje, mbona dakika zimekuwa, yani tumeondoka, yani kwa nini tumeondoka dakika hizo, ukatumia njia gani? Sasa mimi kanajiuliza ndamo, kwa hiyo ina maana ukiwa na uwezo wa kupaa kama hivi, unaweza ukaenda hata labda unapata mali labda China, ukaenda dakika 5 tena ukarudi, ukaona angalia. Yani nikawa na maswali mengi najiuliza. Kipindi nauliza haya maswali, ghafla yule mzee akawa ametokea. Akawa ameongea na ule mzee. Akamwambia bwana, huyu ni kijana wangu. Kijana wangu huyu pia anapenda, anataka kufanyaje? Anataka utajiri. Akaanza kumlaumu kwanza ule mzee, kwa sababu kuna kipindi anavyoona yule mzee alifanywa dawa na yule mzee sijui nahisi akulipana nini? Akulipana mambo yao. Sasa labda alimwambia yeye anavyodai yule mzee alimwambia amletee kichwa cha mtoto, kichwa cha mtoto mchanga. Sasa mwisho wa siku akaja fanyaje? Akawa amejisawa hajakileta. Kwa kutimizana kila kitu, lakini kichwa cha mtoto akawa amekileta. Kwa hiyo wakawa
Sasa manake kumbe hao waganga unaweza kaenda kwa mganga alafu akawa akakufanyia kila kitu na asihitaji pesa kwako, akawa anataka kitu fulani. Mfano kama huyo aliagizwa kichwa cha mtoto mchanga. Kwa hiyo unakuta huyo mzee hana shida na hela, yeye ana shida na material ya ajabu ajabu kama hayo.
ila yani kifupi nikubingwa nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui. Yaani mganga kukupa, yani ukiona mganga anapenda sana hela, anapenda nini, wewe ujue huyu ni tapeli. Yaani sana sana waganga wanataka vitu. Yaani vitu. Yaani hela ni machache sana. Kama hitaji la hela ni machache sana. Sana sana vitu, kwa sababu hivyo vitu ndio vinavyoleta hizo hela. Sio, unanielewa? Kwa sababu akienda kwa mganga kwambia lete mbuzi, lete kondoo, yani lete ng'ombe, lete kitu fulani kitu fulani, huyo sasa huyo ndo mganga mwenyewe, kwa sababu anataka atumie labda lete kichwa cha mtoto, lete viungo vya albino, anataka atumie hivyo viungo, hizo sadaka za kama ng'ombe kama nini, ili afanyaje akusaidie wewe kuleta hizo pesa, kwa sababu pesa kwa kwao sio tatizo. Ndio maana labda akiona anafanya hivyo, labda akwambia nipe hizo pesa, labda akanunue hivyo vifaa kwa maana mbuzi nini, lakini ukitaka anataka pesa afu ndo afanyie dawa, ujue ni muongo. Huyo sio mganga, huyo itakuwa nini? Tapeli.
Kwa hiyo mzee yule alishindwa kupeleka vitu ambavyo aliagizwa na yule babu wa Kongo.
Wakawa nakaa wanaelewana, wameongea, kwa sababu mimi walitoka eneo nilipokuwa sisi, wakawa wameelewana. Mwisho wa siku nilivyopata taarifa kwamba yule mzee aligoma kabisa mimi kunipokea, kwa sababu yeye aliagizwa kitu fulani hakufanyaje, hakukileta. Ambacho nilichokwambia aliambiwa alete kichwa cha mtoto, lakini hakukileta. Mwisho wa siku akaniambia basi wewe na mtu wako basi nendeni mpaka utapopata hicho kichwa cha mtoto uje hapa. Lakini pia kwa vile umekiuka hizo adhabu, akaambiwa sasa huyo anataka umlete hapa, huyo alete vitovu 70 vya watoto wachanga.
Vitovu.
70 vya mtoto mchanga. Alafu wewe lete ubongo. Yeye sasa alipewa adhabu tu ndogo, akaambiwa lete ubongo 6 ya ubongo wa mtoto mchanga.
Ubongo wa nini?
Yaani ubongo ule mtoto mchanga alete. Alafu mimi nimwambia nilete vitovu.
Hiyo ni hesabu ndogo, ubongo wa watoto wachanga 6.
Kwa sababu mimi nimeambiwa nilete vitovu 70, yeye kaambiwa tu ubongo tu wa watoto wachanga 6. Sasa yeye sasa piga mahesabu, mimi nimeambiwa vitovu 70, yule kaambiwa nini 6, ubongo wa watoto 6. So kwa hiyo sasa unaangalia mimi ndo nimepewa adhabu kubwa kushinda, kwa sababu mimi ndo yani mimi kifupi mimi nimefanywa hivyo kwa sababu mimi ndo nataka nipeleke wapi? Nipeleke kuzimu kupitia kwa yule nini? Kwa yule mzee. Haya, mwisho siku yule mzee akaambia basi mnaweza mkaenda. Kweli tukachukua, tukafanya kama kawaida yetu, chukua ungo, mwisho siku tukafanyaje? Tukarudi. Sasa alivyorudi yule mzee akaniambia da, na mimi nijisahau bwana, mimi kweli aliniagizaga, lakini mimi mwisho siku nikaa nimefanyaje? Nikaa nimejisahau. Alafu yule ndo yani yule ni agent wa kuzimu. Yani yule mzee sasa kana ananiambia mimi yule ni agent wa kuzimu. Kwa bila yeye, bila yani mimi siwezi eti mimi nikakupeleka, yani mimi nikakupeleka mimi eti uende kuzimu, haiwezekani. Yani yule ndo agent. Yani yeye afu ukienda kule wakipelekwaga na yule babu, kupelekwa na yule babu, basi unakuwa una cheo kule kuzimu. Una cheo kikubwa kwa sababu yeye anafahamika sana kule kuzimu. Ana cheo kikubwa sana yule mzee.
Chuo chake yeye ni nani yule mzee sasa?
Agent, yani waga yeye anapelekaga sana watu, wanataka watu, afu isitoshe ndo na vitu waga anapeleka sana ambapo sisi hatuagizia kama hivyo, waga anavipeleka sana kule. Wanavipenda kwa sababu kule wanapenda masuala ya ubongo, nini hii mifupa ya albino, mifupa hii ya albino. So hata usipopata hata mwili, upata tu mfupa albino. Kwa hiyo yani ni bonge la surprise kubwa sana kwa upande wa kule. Basi mwisho wa siku akaa tumerudi, akaa ananielezea sasa kuhusiana na ule mzee. Mimi sasa nikamwambia yani katika zoezi ambalo tumelifanya hili ndio zoezi langu la kwanza kulishuhudia, yani kupaa na ungo ndio zoezi la kwanza. Kwa hiyo mimi nikaa namuuliza mzee, ina maana hata ukienda China dakika ngapi? Akamwambia ni wewe uganga ingekuwa una kuwa umejizilisha rasmi, yani uchawi mkoa umezilishwa rasmi, yani kila mtu auone, basi kila mtu angetamani uchawi, kwa sababu uchawi ni hali fulani hivi ya vitu, yani vitu unaweza kutumia muda mwingi kuenda, lakini kumbe kwa njia ya uchawi tu ni kitu dakika 5 dakika 6. Yani sasa kutoka hapa sema Tanzania kufika China unaweza kutumia hata yani kwa ndege tu unaweza kuchukua hata siku nzima kama sikosei kwa ndege. Lakini sasa jiulize kwa njia tu ya ushirikina unaweza kufika dakika 5 kwenda dakika 5 kurudi. Tena dakika 5 inaweza kaa nyingi mpaka kufika China. Ni kitendo cha dakika 1 na kwenda na kurudi. Kwa akawa amenieleza mambo mengi kuhusu uganga, amenieleza mengi kuhusu uganga, kuhusu ushirikina, amenieleza mengi sana. Basi tukawa sasa tunahangaika sasa tupate hivyo vitu ambavyo vifanyaje ametuagiza yule mzee. Tumehangaika, tumeingia mamonchwari, hospitali huku.
Kwa njia za kichawi sasa, wewe hivi hivi kawaida mnaenda
Asa huwezi kwa njia ya kawaida, uenda utaendaje kwa njia ya kawaida? Tunaenda kwa njia ya kichawi, hatuwezi kwenda kwa njia ya kawaida. Sasa njia ya kawaida si utakamatwa. Utaendaje kwa njia ya kawaida? Kwa hiyo tunaenda. Mwisho wa siku sasa ule mzee kuna vitu, kuna tofauti na kuagizwa tu ubongo, lakini yeye naye akajiongezea kitu cha ziada, akawa anachukua na nyeti za watoto zile. Sijui unaelewa nikisema nyeti za sehemu za siri zile ambazo naye anachukua vile vile, anafanyaje?
sehemu za siri.
Anapeleka kwa ule mzee, kwa akamfanya kama zawadi. Mimi akanambia sasa wewe upeka tu hiyo hiyo, wewe usipeleke vitu vya ziada. Sasa mimi nilikuwa nataka nimkomeshe yule mzee na mimi kabisa nimpelekee vitu vya ziada. Akamwambia chukua peleka hivyo vitovu vilivyoagizwa hivyo vitovu 70 basi upeleke. Mimi sasa kwa sababu yule mzee mimi namfanya kama yani sema ndo kama Mungu mtu siko, yani yeye anamkubali sana yule mzee. Sasa mimi yule mzee si nimemjua kupitia yule mganga ambaye nipo naye. Kwa hiyo ikawa kumhoji tu maswali kuhusu yule mzee ni kwa rahisi sana. Kwa hiyo nikamwambia basi nikifika huko niache inakuwaje? Akamwambia sasa yule ndo atakupeleka, kama utakaa naye utafanya nini utajua wewe. Mimi sasa nikaa sasa namuogopa sasa yule mzee kupitia hizo habari tu, mtu umekiuka kidogo masharti hapo hapo amekurudisha. Kwa sababu akaniambia basi mimi huyu kijana, kwa sababu alivyoondoka kule, alivyoondoka akaambia basi huyu kijana mimi namuacha, alafu wewe mimi nitarudi na hivyo vitu. Akamwambia nenda naye huyu kijana mpaka utavokiuka, mpaka utavokuja na hivyo vitu ambavyo nimefanyaje, nimekuagiza, kwa rudi navyo. Basi tukawa tumevipata, mimi nimepata vitu vyangu 70, yule mzee kama ilivyoagizwa, ubongo 6, na yeye mwenyewe akajiongezea hizo nyeti za watoto. Basi tukawa tumerudi tena kwa yule mzee. Mzee alipofika akatupokea, tukampa vifaa ambavyo amefanyaje, ametuagiza. Mwisho wa siku alivyoagizwa hivyo, yule mzee akawa amefanyaje, yule ambayo mimi ambaye ni kule Kigoma, yule mganga akawa amefanyaje, amerudi, afu mimi akawa ameniacha.
Kwa sasa ukawa yule mzee ambaye alikupeleka pale akawa amerudi, ukawa umebaki peke yako pale kwa babu mkuu wa wachawi huyo. Nini kilifuata?
Akawa ameniacha pale. Sasa kipindi yani ndani ya zile siku 5 nilizokaa kwa yule mzee nimeona vitu vingi sana. Yaani yule mzee tuseme kwa Afrika Mashariki na Kati, yani yeye ndio kiongozi wao, sababu asilimia kubwa wasanii, wanasiasa, wachungaji wakubwa wakubwa hata Tanzania huku, yani wanakuja kwa ule mzee. Yani mzee yani seme ndo kama nilivyokuambia ni agent. Kwa kupitia yeye wewe unaweza kufanyaje ukafika kule. Sasa kwa watu asilimia kubwa wana
Mpaka watumishi wa Mungu wanaenda.
Sasa wao ndo waga sana wanachukua pawa, mapawa yao wote si ndo wanachukua, wampitia kwa yule mzee kuchukua mapawa yao. Kwa mtu akupiga chini unadondoka, hizo mipawa sijui akisema Bwana Yesu kumbe sio Bwana Yesu pale. Waga tu anatumia pawa za, yani sema Bwana Yesu pale kumbe mwenzako anasema shetani. Sasa wewe unaona kama ndo kasema Bwana Yesu, Bwana Yesu ndo kaokoa, hapana. Kumbe waga anatumia nini? Kwa njia za shirikina.
Wanajificha katika miamvuli ya dini.
Ya, ili wapige pesa kwa staili hiyo. Kwa wanasiasa, waimbaji muziki hao wakubwa wakubwa sasa sana Tanzania hapa. Waga nasikitika sana. Ukiona muda mwingine unaweza kuona mwanamuziki ana watu wanamshabikia, anajaza watu, Kumbe mwisho wa siku yani huyo ni mtumishi mkubwa sana wa Lucifer. Yani mtumishi mkubwa sana wa Lucifer. Sasa ndani ya siku 5 zile nimekaa nimeona vitu vingi sana kwa ule mzee. Lakini pia nikaa sasa na muoji sasa ule mzee, kwa sababu nilikuwa siku nazidi kwenda, kwa sababu nilivyoachwa nikaa tufanye chochote zaidi zaidi tu ni kwa sababu ule mzee yupo mapolini sana. Yani kajenga kibanda chake kidogo sana. Kwa hiyo kwa tunakaa tunalala, sasa tuna kula sana chakula tunachokula sio hivi vyakula tu unavyovijua wewe hivi. Sijui unakula labda ugali unakula nini. Sasa sana unashangaa tu unakula tu nyama za watu. Unaona kama nyama lakini kumbe ni nyama za watu, damu. Sasa yule mzee yani mzee ni tajiri, ni tajiri sema. Yani kwa wewe unavyomuona unaweza kumuona maskini kwa sababu jinsi anavyoishi, lakini ni tajiri mkubwa sana kwa kule Kongo. Yani tajiri mkubwa kwa maana ya vitu ambavyo anapewa, thamani ya vitu ambavyo anavyopewa. Sasa naye anaagiza kama hivyo, wewe unaona kama vitu vidogo hivyo, labda anaweza kaagiza eti ubongo wa nini wa watoto, lete vifaa nini mwili wa albino, lakini kwa wewe unaona vitu vidogo, lakini yeye ni thamani kubwa sana, tofauti hata na hii almasi, tofauti na hii dhahabu au nini. Yani hivyo ni vitu vikubwa sana kwake yeye. Basi mwisho wa siku ukawa ameniambia sasa jiandae, tunaenda wapi? Tunaenda kuzimu. Sasa kipindi najiandaa, akawa ameniambia sasa huwezi kwenda na hizo nguo, inabidi uvue nguo zote ndio tuende. Ghafla binizuu, yani hakuna si cha kulala, hakuna cha nini, ghafla najikuta tupo makaburini. Yani huyu atumia, yani sasa yule mzee kwa mfano akisema twende tuenda sehemu fulani, yule mzee alikuwa sasa anaanza kutumia dawa, si anaimba, anaongea, lakini sasa yule mzee hana cha kuimba na cha akisema tunaenda, achukui dakika 3 au dakika 2, basi moja kwa moja ndio hiyo tupo wapi? Tupo kaburini.
Anafanya tu kuamrisha,
Moja kwa moja atumii dawa.
sijui apae na ungo afanye hivi. Akisema tunaenda sehemu fulani, mnajikuta tayari mpo.
Anaga si kukaa kwenye ungo, Tupo pale pale hiyo sehemu. Yani ana power, yani yule mzee ana power kubwa sana.
Bingwa.
Ni Concord kabisa, sio bingwa tu, Concord. Basi tukawa tumefika kwenye ile kaburi. Sasa unakumbuka nilikuhadithiaga ile ndoto ile kwamba ndani ya kaburi kuna watu wamekaa 7, alafu wote ni wanawake wazuri sana, wamevalia nguo nyeupe na nguo nyekundu na mmoja ndio kavaa nguo nyeusi. Unakumbuka nilikwambia?
Yeah.
Katika yani amezunguka ile kaburi. Sasa nafika kule nakuta vile vile. Sasa nikawa nastuka, nasema sasa ina maana ile ndoto ilikuwa hadi nikamuelezea yule mzee, nikamwambia bwana kuna ndoto nimeiota. Akaniambia wewe sasa akaa tu ananitia tu moyo, sasa umekuwa sasa wewe mtu wa kuzimu hivi hivi. Akaa tu yule mzee ananitia moyo, yule mzee mganga wa kule Kigoma. Sasa nikaja sasa naiona rasmi sasa mimi mwenyewe najiona sasa, kumbe ina maana ndoto nilikuwa naiota kweli. Sasa ikaja kuambatana na vitu ambavyo kumbuka mimi tofauti na haya maisha yangu yote niliyokuelezea, kumbuka pote nilipotoka hizi zote napelekwa yani naenda challenge zote zote za kuzimuzimu, yani moja kwa moja napelekwa kwenye wapopo wanataka wenyewe mizimu ya nyumbani. Yani nimekuja kueleza yule mzee alikuwa amenifanyia dawa labda namna gani, alikuwa ananipeleka kuwa mtu mkubwa sana. Yule mzee ambaye nilikwambia mara kwanza kabisa yule hapa alifanyia dawa yule. Kwa channel zote kwanza channel za nini? Za kimizimu mizimu. Basi tukaa tumefika mpaka pale hapo kwenye ile kaburi. Kaburi halina, yani hilo linaonekana moja kwa moja lilikuwa limefukiwa mtu, lakini kwa kuliangalia limeshafukuliwa. Sasa wamelizunguka. Kwa hiyo nimefika kwa ule mzee wakampisha wale mabinti 6, wakawa wamempisha. Kumpisha wakawa wamesalimiana nao kwa yani yule mzee kama ana cheo kikubwa sana. Wakawa wameinamia yule mzee ghafla, wakawa wamefanyaje? Ameniamuru mimi sasa, akanishika mkono Anashangaa tunaingia kwenye, akaniambia ingia humo kwenye nini, yani dumbukia. Sasa kwenye hilo shimo.
Kwenye hilo shimo la kaburi.
Sasa mimi nikawa naogopa, natetemeka, yani naogopa natetemeka. Akaniambia mara kwanza, akaniwekea ishara, bwana ingia humo. Mimi sasa nikawa natetemeka. Akaniambia tena mara pili, sasa akaanza kutumia sasa nguvu yake mwenyewe. Akanishika mkono, kajikuta sasa tunaingia mule ndani. Yani kwa nguvu, yani kwa sababu yeye yupo, yeye wewe anapokuambia ingia, yeye kashaingia. Yeye sasa yupo juu juu. Si unanielewa? Yani sasa mtu kashaingia kwenye hilo shimo lakini haipo, hajazama ndani, yeye yupo juu anaelea.
Anaelea.
Sasa mimi nikawa naogopa. Sema sasa nikiingia mimi naweza moja kwa moja nikazama. Sasa moja kwa moja si ndio mwanzo wa kufa huko. Sasa kuna umbali gani kule chini?
Hujui kuna umbali gani
Afu yeye anaelea. Afu kumbuka nilikuwa nimekwambia ana nini? Ana mipawa. Basi mimi akanimeivuta. Yani nilivyoingia sasa kama unaona labda lift kwenye magorofa haya, jinsi labda unavyopanda na kushuka kwenye lift, basi kama ninavyoshuka kule chini. Basi kama tumeshuka kule chini. Sasa nikawa natazama juu sasa. Tunashuka chini sasa mimi nikawa natazama juu na wale ambao ni wamevalia nguo nyekundu na nyeupe, wakawa sasa wale wanawake wakawa na wenyewe wanashuka, yani wapo juu yetu sisi. Tukawa tunashuka. Tulivyoshuka sasa tukakuta bonge la holi, yani holi kubwa sana, yani afu kuna yani sijui kama unaonaga mapicha haya ya kifalme haya yalivyo. Yani holi kubwa sana, afu kuna misanamu, unakuta yani watu wanaabudu, yani watu wanaabudu tu, yani kifupi kama watu wa zamani ambao watu wa zamani, vitu vya zamani zamani ambao unavikuta wewe. Alafu sasa nikakuta wafalme, yani wao kabisa unaona kabisa huyu ni mfalme, huyu ni mfalme wapo. Alafu kila mfalme na holi lake. Yani unaenda ufalme huu na holi lake, ufalme huu na holi yake, yani kila ufalme na nini na jumba lake. Bado tukashuka, lakini sisi tukashuka, yani jinsi ilivyoshuka, yani old ni moja na yani ilichotengwa pale ni mipaka tu. Mipaka, watu hawa ni watu wa mtu fulani, watu hawa ni mtu fulani, watu hawa. Sababu kule yani kuja kuhesabu ile mifalme ipo mifalme saba. Mifalme saba. Kwa maana kuna ufalme wa kuzimu, sasa ambao ufalme wa kuzimu ndio sisi tulipopelekwa huko, ambao kuna wengine wenyewe sasa ndio ufalme wa niseme ndio hawa ma Freemason, kuna ufalme wa kisultani. Ufalme ni mingi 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 sana, yani ufalme ni mingi. Na yule mzee alikuwa ananielezea pale pale kabla tulivyofika tu, akawa ananiambia bwana, ule ufalme ule wa kisultani, ule ufalme gani, ule ufalme gani, ufalme gani, ipo ufalme saba kule kuzimu. Basi tukawa tunaenda sasa kwenye ufalme wetu sisi ambao ni ufalme wa nini? Ufalme wa kuzimu. Tulipofika pale wale ambao walituamuru sasa tuingie na ule mzee pamoja na ule mzee, wale wadada saba wakawa wameinama chini wanaliabudu ile nani? Lile falme la kuzimu. Sasa mzee, sasa lugha
katika hizo falme saba ambazo umeniambia hapo, ipi ambayo ndio ilikuwa kuu, yani kiongozi, yani kwamba yani ukienda pale ndipo yani ndo top kwenyewe pale, ipi hapo? Hiyo ya kuzimu, ya Freemason au hiyo ya Sultan na zinginezo?
Kiufupi ufalme ambao ni kali yani na kuliko falme zote ni falme za kuzimu. Yani hizo ndio falme kali. Yani ukija kuingia miziki hiyo ni si niseme miziki aina gani? Yani mifalme kali kali sana sana. Yani wao wote hao si falme saba, lakini falme top ni falme za kuzimu wenyewe. Yani hao wote tuseme kama wanamwabudia falme wa nini? Ufalme wa kuzimu. Yani hiyo ndio Lucifer mwenyewe. Yani yeye ndo kila kitu, yeye ndo anahusika na kila kitu. Hizo
Yani wamewazidi hata Freemason.
sasa Freemason ni watu ambao kwanza ukija kuangalia Freemason wenyewe wana sana sana tu ni mali. Sasa wanachogusia wenyewe ni mali na ufalme wao ambao ni mdogo sana. Lakini ufalme wa kuzimu tofauti tu na mali, tofauti na mali. Ufalme wa kuzimu ni ufalme ambao ni mkubwa na unatambulika kwa wafalme wote ambao ni hao wadogo wadogo. Yaani ufalme wa kuzimu ni ufalme mkubwa sana tofauti unavyofikiria wewe, ufalme wa kuzimu. Basi sasa nikawa wale madada wakawa wameinama chini waabudia yule mfalme. Sasa yule babu sababu yeye ni agent, basi akawa ameniamuru kwamba ameleta mimi moja kwa moja. Basi Akawa anaongea na yule mfalme, ameongea naye lugha inaongeleka pale mimi sijui. Yani lugha ambayo, lakini mwisho wa siku ile lugha nikaja mwisho wa siku nikawa na mimi sasa mtaalamu wa ile lugha, naijua vizuri, najua hata kuongea, najua kila kitu. Lugha ambayo niweza mimi na wewe tukiongea, mimi na wewe mtu wa binadamu wa kawaida huwezi kuelewa naongea nini, na haipo katika ulimwengu huu wa kibinadamu. Haipo katika ulimwengu wa kibinadamu. Yaani ipo katika mimi nikutana na mwenzangu ndo tunaweza tukaiongea hiyo lugha. Yaani moja kwa moja. Basi asa yule mfalme akawa ameniambia mimi ni yule mganga ambao ni wa Kongo, yule mtaalamu wa Kongo akawa ameniambia sasa huyu kijana nimemleta na sana sana yeye sana sana anachotaka ni nini? Ni utajiri. Basi mfalme akaamuru basi mfundishe jinsi ya kuniabudia. Basi moja kwa moja akaniambia mimi ninavyoinama naye moja kwa moja inama, kuzungumza lugha fulani lugha fulani, nifuatishe lugha ninazoziongea mimi. Basi yani mfalme hakuna kitu anachokipenda kama kuheshimiwa. Yani mfalme yule bora simpe mali zako, simpe sijui kila kitu, muabudi. Yani muabudia, anapenda sana kuabudiwa. Yani kuabudiwa inamaanisha kwamba umetii na umemkiri kwamba yeye ni nani? Ni mfalme wa wafalme wa wapi? Wa kuzimu. Basi tukawa tumemuinamia pale, tukaongea maneno ambayo yule alivyoongea. Mwisho siku yule mfalme akafanyaje? Akawa sasa yule mfalme akawa amemuelezea kwamba huyu nitamfanya kama agent ambayo atakuwa yeye kazi yake ni kuwaleta mapasta ambao makanisani hawa wachungaji, kuwachukua, yani kuconvince waje kuchukua huko nini? Kuchukua mafuta. Kuchukua mafuta aje kufanyaje? Yani hayo mafuta kwa hiyo ndio, yani ndio kama yani kwa kipaka unaona mafuta sijui nini upakaji sijui mafuta, kuna ndio sijui watumia wengine chumvi wachungaji hawa, sijui kuna vitu kibao watumia sijui mikate sijui nini. Mikate sio tofauti unavyochukulia labda mikate labda ya mtu fulani labda kampuni fulani ndo imehusika hiyo mikate. Hapana, sio hiyo. Yaani mikate hiyo imetoka kuzimu imeletwa kule. Sasa hiyo mikate ina nguvu, na kafano mafuta yana nguvu, hiyo chumvi ina nguvu. Yaani inaweza kutumika kitu chochote kitu kichafaje kikaa kina nguvu zaidi. Basi akaambia sasa nitampa nguvu kuamuru kwamba yeye ndo kama awe agent kuniletea mimi nani, kuwachukulia tu mafuta wachungaji ili afanyaje, awe na power. Awe na power wachungaji. Sawa. Akawa yule mzee, kwa sababu anaongea yule mzee, mimi siwezi kuongea na ule mfalme. Yaani ule mfalme mimi siwezi kuongea naye. Mimi ni mtoto mdogo sana. Yaani mdogo sana katika ulimwengu. Yaani katika ulimwengu wa kuzimu mimi ni mdogo sana kwa kipindi kwa muda ule. Yeye ni mdogo sana. Kwa hiyo moja kwa moja afu ufalme wa kuzimu kwa nini unapata cheo? Unapata cheo kutokana na utendaji wako. Yaani cheo unaendana na utendaji wako. Hakuna sijui unapeka CV kama huko labda duniani unapeka CV sijui sehemu fulani, kule ili upate cheo kikubwa na uheshimike, lazima ufanyaji kazi wako mzuri, basi moja kwa moja unafanyaje? Unapata cheo. Na kweli yule mzee yote, mimi yote ilikuwa naelezewa tu na yule mzee. Yaani utendaji kazi wako ndio jinsi upataji wako pesa, na jinsi ya kupendwa, na jinsi ya kuongeza nini? Kuongezwa cheo. Basi nikawa naelezwa sasa na ule mzee akamwambia sasa huyu tunamwamuru hivi, atakaa hapa ndani ya siku tatu, tumweke nini? Tumweke hizo paa. Basi nimekaa. Yaani kitendo cha kusema atakaa ndani ya siku tatu, kitendo cha kusema atakaa ndani ya siku tatu, yule mzee si ndo alivyonihadisia mimi. Yaani mimi anaongea yule mfalme, mimi natafsiriwa tu na yule mzee. Basi kitendo cha kusema hivyo, ghafla nikajikuta nimepigwa na bubuazi. Yaani sijielewi. Yaani sijielewi, niseme sijui nitoka katika ulimwengu wa kidunia sasa, kwa sababu nishafika ulimwengu wa kule, yani sijielewi. Yaani sijui nimekuwaje kuwaje, sijui nini na nini. Nikawa moja kwa moja nikawa kama nimezimia fulani. Yaani sitambui sasa kilichoendelea katika ufalme ule.